Miongoni mwa mambo yanayomsaidia Muislamu kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kushikana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa sunna alizotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ni zile zinazopatikanwa katika ibada ya sala, sunna zilizoambatanishwa na swala ya faradhi ambazo huswaliwa kabla ya sala ama baada ya sala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozisisitiza ni zile ambazo kwamba zimepokewa katika hadithi ya mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummi Habiba, ambazo kwamba ni rakaa 12 kwa ujumla. Yani tukisema rakaa 12 kwa ujumla, bimaana rakaa 4 kabla dhuhuri na rakaa 2 baada dhuhuri, zimekuwa ngapi hizo? Zimekuwa 6. Ongeza na nyingine 2 baada al-maghrib, zimekuwa 8. Ongeza na 2 baada al-isha, zimekuwa 10. Ongeza na 2 kabla al-fajri, zimekuwa 12 hizo. Hizi ni sunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama ilikuwa hazimpiti katika maisha yake. Utakaposhikana na sunna kama hizi, kuna natija ambayo kwamba utaipata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rakaa 12 hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayezihifadhi mchana na usiku, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba katika janna. Na hii ni dalili ya kwamba wewe utakuwa ni mtu wa wapi? Wa peponi.